Mambo vipi kapteni?
Mambo fresh.
Safi, mambo zaidi.
Mambo mazuri sana.
Pole na kazi.
Asante.
Unaongea na Radio Mlangwa.
Nashukuru.
Hongereni kwa ushindi.
Asante. Cha kwanza ni tunafurahia yani tume happy kwa sababu tumepata matokeo muhimu sana.
Ndio.
Tumepita, kwa hiyo tunamuomba huyo mpinzani wetu anayefuata ajiandae kwa
Ndio. Sasa jinsi Radio Mlangwa ilivyokuwa hapo imeona robo fainali iliyokuwepo, jinsi Chili kaingia, Piramidi kaingia, akaja nani Makazi Magumu kaingia, akaja na nyie Tanya wana City Center na nyie mmeingia, wote wale wenyeji wote wameingia. Kuna changamoto gani hapo iliyokuwepo mchezo au wapinzani wenu wale waliokuwepo?
Cha kwanza wapinzani wetu na kweli walikuwepo vizuri sana.
Ndio.
Wote tu wageni, ila wenyeji tulikuwepo better than, kwa sababu sisi wenyeji ndio sisi wenye uwanja, kwa lazima tujipange kisawasawa kuliko wenyeji. Kwa hiyo ndio maana tukapata ushindi, ndio maana unaona hatua inayofuata wa wenyeji ndio wengi sana kuliko wageni.
Ndio. Ndio. Sasa hapa mnapokuja mnafuata jana waliocheza nani Makazi Magumu, ndio mnakuja kukutana nao nusu siku ya Jumatano. Jumatano ndio mtakuja kukutana Makazi Magumu na Tanya. Sasa Makazi Magumu atakuwa mwenyeji. Kutokana leo wewe ulikuwa mwenyeji, lakini naye Makazi Magumu atakuwa mwenyeji. Wewe nusu utakuwa mgeni. Kwa hiyo jitahidi uangalie tena, je, mtafika fainali au mtaishia kama ile mlivyo mshindi wa tatu?
Cha kwanza napenda kushukuru.
Ndio.
Alafu Makazi Magumu walikuwepo kwenye kundi letu, tunawakalisha na hatuna wasiwasi.
Ndio. Ndio.
Najua mchezo utakuwa mgumu kwa sababu ni dabi, wote tunajuana, tushawahi kucheza pamoja. Kwa hiyo lazima mechi itakuwa tight sana.
Ndio.
Kwa hiyo ila sisi tunaamini ushindi lazima tupate.
Ndio. Unaambiaje watu wa Kariakoo, wa mashabiki wako wa Kariakoo?
Cha kwanza naambia game inayofuata Kwa wingi sana.
Waje kwa wingi.
Kwa wingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo nawaambia kupitia redio ya Mlangwa waje kwa wingi sana watuone. Oh, njoni kabisa, njoni kabisa.
Ndio.
Jumatano.
Sawa, karibu Radio Mlangwa.